Ndoa kwa mujibu wa sheria ya ndoa ambayo ni ya mwaka 1971 inazungumzia kuhusu ndoa kama muunganiko wa hiari kati ya mwanamke na mwanaume ambao unakusudiwa kudumu katika kipindi chote cha maisha ya wanandoa. Kwa hiyo katika maana hiyo kuna vitu ambavyo tunaviona kwa maana hiyo ya kisheria. Kwanza, ndoa ni muunganiko wa hiari. Hiari kwa maana ya kwamba si swala la kulazimishwa, si swala la mtu kufanya bila kupenda. Hiyo ni sehemu ya kwanza inayopatikana katika maana hii ya ndoa. Lakini sehemu ya pili ambayo unaipata ya maana ya ndoa ni kwamba ndoa ni muunganiko wa hiari kati ya mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo ndoa yoyote kwa mujibu wa sheria yetu ya Tanzania ambayo itakuwa kati ya watu wenye jinsi mbili ambazo zinafanana haiwezi ikafungwa kisheria, kwa sababu sheria yenyewe ya ndoa inasema ndoa ni muunganiko wa hiari kati ya mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo wanaopaswa kufungishwa ndoa ni lazima mmoja awe mwanamke na mwingine awe mwanaume. Kwa hiyo hiyo ndio picha ambayo unaipata pia katika sheria ya ndoa inapoelezea maana ya ndoa. Lakini kuna kitu kingine katika maana ya ndoa kinajitokeza. Nacho ni kwamba tunaposema ndoa ni muunganiko wa hiari kati ya mwanamke na mwanaume unaokusudiwa kudumu katika kipindi chote cha maisha ya wanandoa, maana yake ni kwamba hakuna ndoa za mikataba. Kuna watu ambao wakati mwingine tunapokutana nao katika shughuli zetu za kisheria na ushauri, unakuta mtu anakuuliza kwamba je, kuna ndoa ya mikataba? Labda watu wanaweza wakafunga ndoa ya miezi mitatu, mwaka mmoja, miaka miwili. Hapana. Kwa mujibu wa sheria ya ndoa, ndoa inapofungwa inategemewa kwamba hiyo ndoa itadumu katika kipindi chote cha maisha ya wanandoa. Moja ya sababu ambayo inaweza ikatumika kisheria pale ambapo kuna mgogoro wa ndoa na mgogoro huu umefika kwenye mahali ambapo tunasema ndoa hiyo haiwezi kurekebishika tena, ndoa hiyo wahusika hawawezi tena kusuluhishwa wakawa pamoja. Na sisi katika lugha nyingine tunasema kwamba ni kama vile inafikia kwamba ndoa inafika kwenye hatua ya kuchacha. Unajua chakula kikichacha wakati mwingine inakuwa ni ngumu kukirudisha kwenye hali yake ya kawaida. Moja ya sababu hiyo ni ugomvi wa mara kwa mara. Na ugomvi wa mara kwa mara sio tu kila wakati watu wanapogombana kwamba ndoa zinavunjika. Hapana. Ugomvi huu unapita kwenye hatua tofauti tofauti. Kuna ugomvi ambao watu wanaweza kugombana wakasuluhishana kwa miaka nenda rudi na bado ndoa isivunjike. Lakini dalili ambayo tunasema kwamba huwa sio nzuri pale ambapo mgogoro au mgomvi wa mara kwa mara unapofikia umesuluhishwa kwa wahusika wenye kukaa pamoja na bado wakashindwa kupata suluhu, wakaenda katika vyombo vya usuluhishi. Tunapozungumzia kuhusu vyombo vya usuluhishi ni pamoja na mabaraza ya dini, na kwenye mabaraza ya dini kuna mabaraza ya kanisa kwa wale ambao wanaamini katika imani tofauti tofauti, lakini pia kuna mabaraza ya Kiislamu, BAKWATA. Hivi ni vyombo ambavyo vinatambulika kisheria kwa mujibu wa sheria ya ndoa kwamba ni vyombo ambavyo vinaweza kushughulikia mgogoro, vinaweza kutatua mgogoro wa ndoa na vimepewa mamlaka kisheria. Kwa hiyo pale ambapo watu wamekuwa na ugomvi wa mara kwa mara, wamejaribu wenyewe kusuluhisha, imeshindikana, watu wa karibu, familia imeshindikana, umekwenda mgogoro huu kwenye ngazi ya mabaraza ukashindikana, ukaenda ustawi wa jamii ikashindikana, ikaenda kwenye madawati ya jinsia. Kama siku hizi kuna dawati la polisi la jinsia ambalo linashughulikia pia masuala ambayo yanahusisha masuala ya familia, yanahusisha masuala ya ndoa, yanahusisha masuala ya watoto. Mgogoro huu ukashindikana, tunasema kwamba hiyo inakuwa moja ya sababu ya ndoa kuvunjwa na mahakama. Na mahakama imepewa mamlaka hii kisheria kwamba kabla jambo lolote halijafika mahakamani, lazima kwanza liwe limeshughulikiwa na vyombo ambavyo vinatambulika kisheria kwamba vina mamlaka ya kufanya utatuzi. Sababu ya pili ambayo pia imekuwa ikitumika kisheria na ambayo watu wengi imekuwa ni changamoto sana katika maisha yao ya kila siku, kwa sababu tunapojadili masuala ya ndoa tunajadili masuala ya familia. Hii ni kutengana. Kutengana ni moja ya sababu ambayo inatumika kisheria, inatumika mahakamani inapofika swala la ndoa kuvunjika. Na tunapoongea kuhusu kutengana, zipo aina nyingi sana za kutengana ambayo inaweza ikajitokeza pale ambapo wahusika wanakuwa kwenye mgogoro. Kuna watu ambao kwa mfano wanaishi katika maisha ya ndoa, wanaishi nyumba moja, wanaishi chumba kimoja na kitanda kimoja, lakini hawashirikiani katika masuala ya unyumba. Hakuna tendo la ndoa. Kwa hiyo kimsingi katika maana ile ya ndoa ni kama vile hawa watu tayari wameshatengana, ingawa wanaweza kuwa wanalala kitanda kimoja. Kwa hiyo kuna kesi nyingi ambazo unakuta kabla watu hawajaenda kuvunja kufanya usuluhishi katika vyombo vya usuluhishi au kwenda mahakamani, tayari walishatengana. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza ya kutengana. Lakini kuna wale ambao kutokana na mgogoro, kutokana na sababu nyingine ambazo zimewafanya waingie kwenye mgogoro, wanajikuta kwamba wametengana. Unakutengana huku, mmoja anaweza akawa anaishi sehemu tofauti na mwingine anaishi sehemu tofauti. Sasa huko kukithibitika mahakamani kwamba hawa wahusika ambao wapo kwenye mgogoro wamekaa muda mrefu, inaweza kuwa ni miaka 2, miaka 3, na wengine wametengana miaka 5 na kuendelea, lakini ndoa hii haijavunjika kisheria mahakamani. Inapothibitika kwamba wahusika wenyewe walishatengana, aidha hakuna tendo la ndoa na wanaishi pamoja, au kila mmoja anaishi sehemu yake. Lakini pamoja na sababu hizo ambazo nimezieleza, lipo swala lingine ambalo limekuwa pia ni tatizo katika jamii nyingi, hasa jamii zetu za Kitanzania, jamii za Kiafrika, nalo ni ukatili. Watu wengine hawafahamu maana hasa ya ukatili. Ukatili inaweza kuwa ni kwa vitendo au ni maneno ambayo yanalenga katika kumdhuru mtu. Inaweza kuwa ni kimwili, inaweza ikawa ni kiakili, inaweza ikawa ni kiuchumi au kisaikolojia, na inaweza ikawa pia hata kimila na desturi. Huo ni ukatili. Na ukatili inaweza ikawa kwa mfano kama tunavyosema ukatili wa kimwili, kuna watu ambao wanaishi katika ndoa lakini zimekuwa ni ndoa za mapigano. Ndoa, watu wanaishi kwenye ndoa kama hapo kwenye vita. Kila siku watu wanapigana. Sasa katika visa hivi waathirika wakubwa wamekuwa ni wanawake na watoto. Ingawa wapo pia kama ninavyosema, wapo wanaume ambao pia wamekuwa wakipigwa katika ndoa zao. Lakini sasa ukatili huu wanaofanyiwa watu katika familia zao inaweza kuwa ni wa kimwili. Kuna watu ambao wamepoteza maisha kwa sababu ya ukatili ambao wamefanyiwa kwenye ndoa zao. Sasa huu naozungumzia ni ukatili ambao upo, ukatili ambao watu wanafanyiwa kimwili. Watu wamepoteza viungo, wamekuwa walemavu, watu wamepoteza maisha. Tunasikia watu wengine wameamua kujidhuru na wakadhuru pamoja na wale wenzi wao, wamemdhuru mke, wamedhuru watoto. Kesi hizo ziko nyingi sana. Ukatili umekuwa ni chanzo kikubwa sana cha ndoa nyingi kuvunjika. Kwa hiyo nimezungumzia sehemu moja ya ukatili. Kuna ukatili wa kisaikolojia ambao watu wamekuwa wakifanyiwa kwenye familia zao. Kuna watu ambao wanaishi kwenye ndoa zao, lakini kama wapo kifungoni, hawezi kutoa maoni, hawezi kuchangia jambo lolote, na wakati mwingine hata kutoka tu nyumbani kwenda dukani, kutoka kwenda kuongea na marafiki, jamaa, ndugu, imekuwa ni changamoto. Ukiacha hilo ukatili wa kisaikolojia, kuna watu katika familia zao wamekuwa wakiwanyima watoto elimu, hasa watoto wa kike. Huo ni ukatili kwa sababu unakwenda kuathiri mfumo mzima wa mtu anavyofikiri. Na wakati mwingine kuna watu wamekuwa na msongo wa mawazo, watu wana stress. Ukimwangalia mtu barabarani tu, hata ukutana naye barabarani, kuna watu hata ukutana naye barabarani ukutana anaongea mwenyewe. Watu wengine wanakoswa koswa kugongwa na magari au vyombo vya moto kwa sababu kichwani na mambo mengi sana, anafikiria jambo ambalo amefanyiwa. Sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea ndoa ikavunjika kisheria, mahakama ikavunja ndoa kwa mujibu wa sheria, ni tunasema kifungo cha muda mrefu. Kifungo cha muda mrefu kama vile vifungo vya maisha, kifungo cha maisha. Sasa mtu kama amefungwa kifungo cha maisha na alikuwa amefunga ndoa, pale ambapo inatokea kwamba mmoja Hawezi kuhimili changamoto hiyo tena. Ingawa kuna watu ambao wanaweza wakaendelea kuishi maisha yao, lakini pale ambapo kuna ushahidi kwamba huyo mtu amefungwa kifungo cha maisha, na kama ni kifungo cha maisha, maana yake haki ya tendo la ndoa hawezi kuipata tena, na hapo hakuna ndoa, kwa sababu mmoja yuko gerezani na mwingine yuko uraiani. Hawa watu wawili hawawezi tena kukutana kwa maana ya ndoa, wakashirikiana tendo la ndoa, wakapanga mipango, kwa sababu tayari mtu yuko kwenye kifungo cha maisha. Kwa hiyo kifungo cha maisha kinaweza ikawa ni sababu ambayo kisheria ikatumika kuweza kuivunja ndoa. Kumbuka tusema ndoa ni muunganiko wa hiari kati ya mwanamke na mwanaume. Sasa basi, kama watu hao waliunganika pamoja, walikubaliana katika mambo yote ya msingi, inapotokea mmoja akabadilisha itikadi ya kidini, mmoja akabadilisha imani yake, na imani hiyo ikawa ni moja ya chanzo cha mgogoro kwenye familia, mgogoro huu ukafika mbali zaidi, basi tunasema kwamba inapothibitika kwamba kwa sababu ya tofauti za kiimani, kwa sababu ya tofauti za kidini, ndoa hiyo haiwezi kuendelea kuishi, mahakama inaweza ikavunja ndoa. Na napenda pia tujifunze pamoja kwamba kwa nini sababu hii imekuwa ni nyeti sana katika masuala ya ndoa. Ni kwa sababu katika masuala ya imani, katika masuala haya ya kidini, kuna watu wanakula vyakula ambavyo wengine hawaamini kama vinapaswa kuliwa. Kwa mfano, kuna watu ambao wanaamini kwa imani yao kwamba haiwezekani kuabudu kitu fulani. Sasa watu wawili ambao kwa mfano mmoja anakula chakula ambacho mwingine anaona kwamba hakifai, mwingine anaabudu kitu ambacho mwingine anaona kwamba kiko kinyume na imani yake, na ikafika ukawa mgogoro ni mkubwa, ikawa ni tatizo, basi ndoa hiyo inakuwa kwenye hatihati ya kuweza kuvunjwa kisheria, kwa sababu tofauti za kidini ni vitu ambavyo vinasumbua mahusiano mengi, vinasumbua ndoa nyingi. Pale ambapo tofauti za kidini inakuwa ndio chanzo cha mgogoro, basi ikithibitika kwamba huyu sasa hawezi kuabudu kama ambavyo mwenzie anaabudu, hawezi kula chakula ambacho kama mwenzie anatumia, hawezi kutumia vyombo ambavyo mwenzie amevitumia kupikia chakula ambacho yeye anaona kwamba hakifai kwa imani yake, itakuwa ndoa namna gani? Kwa hiyo katika mazingira hayo ni rahisi sana sheria kufuata mkondo wake, na iwapo mmoja atapeleka madai katika vyombo vya sheria, ikafika mahakamani, ikathibitika kwamba hakuwezekani tena ndoa hiyo kuendelea, basi mahakama baada ya kujiridhisha itatoa talaka, itavunja ndoa kisheria. Mamlaka ya kwanza tunaziita mabaraza ya usuluhishi, reconciliation bodies. Sheria ya ndoa inatambua mabaraza ya usuluhishi, na mabaraza ya usuluhishi ambayo yanatambulika ni pamoja na mabaraza ya kidini, mabaraza ambayo yanaundwa kulingana na imani za wanandoa. Watu wanapofunga ndoa, kwa mfano kama wanafunga ndoa ya Kiislamu, maana yake wanapopata changamoto ya ndoa, wanapopata mgogoro wa ndoa na wanahitaji kupata suluhisho, wanahitaji kupata utatuzi baada ya wao wenyewe kushindwa, ni BAKWATA. BAKWATA ni moja ya chombo ambacho kinatambulika kisheria kama chombo ambacho kina dhamana ya kuweza kushughulikia migogoro ya ndoa. Kwa hiyo wale ambao wana imani ya Kiislamu, iwe ya dhehebu lolote lile, BAKWATA ni chombo ambacho kinawaunganisha watu wenye imani hiyo. Kwa hiyo wenye migogoro ya ndoa wanaweza wakatumia nafasi hiyo kutafuta suluhu, kutafuta utatuzi wa tatizo lao kwenda BAKWATA. Lakini kwa wale ambao wana imani ya Kikristo, liwe dhehebu lolote, lakini wana imani ya Kikristo na katika imani yao kuna vyombo vya usuluhishi, kuna baraza linaweza likawa ni baraza la kanisa. Makanisa yako mengi, na sasa hivi achana makanisa tu, kuna huduma zina mabaraza kwa ajili ya kusaidia waumini wao pale ambapo wanakumbana na changamoto za ndoa. Na kwa nini sheria iliweka vyombo hivi? Sheria iliweka vyombo hivi kwa sababu inatambua kwamba masuala ya ndoa ni masuala ambayo yana uhusiano wa moja kwa moja na masuala ya imani za watu. Katika maandiko ambayo yanazungumzwa ya kidini, ya imani, Swala la ndoa limezungumzwa karibu na dini zote. Kwa hiyo wale watu ambao wana imani zao, wana dini zao, pale ambapo wana mgogoro wa ndoa, wanatumia nafasi hiyo kupeleka mgogoro huo kwenye vyombo vya usuluhishi vilivyomo katika imani zao. Kama ni BAKWATA Waislamu, kama ni baraza la kanisa ni kwa Wakristo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mamlaka ambazo zinazungumzwa kisheria, na sheria iko wazi kwamba kabla mgogoro wowote wa ndoa haujafikishwa mahakamani, lazima kwanza iwe umepitia katika vyombo vya usuluhishi, kwa maana ya mabaraza ya usuluhishi. Kesi haiwezi kufika mahakamani kisheria mpaka kwanza ionekane kwamba mamlaka zilizopewa uwezo huo zimeshindwa. Na mamlaka hizi zinapofikia hatua kwamba haziwezi, jitihada zao zimeshindwa kutafuta suluhu, basi huwa zinawaelekeza sasa wahusika waende kwenye mamlaka ya mahakama ili sheria ziweze kufuata mkondo wake. Mbali na mabaraza ya usuluhishi ambayo yamepewa nguvu kisheria kama nilivyotaja BAKWATA au mabaraza ya kanisa, lipo baraza lingine ambalo lina mtazamo wa kiserikali zaidi, lenyewe linahudumia watu wote walio na imani zao, wasio na imani zao. Haya yanaitwa mabaraza ya usuluhishi ya kata. Kwenye kila kata lazima kuwe na baraza la usuluhishi wa ndoa. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa na migogoro yao ambao pengine kwa sababu mbalimbali wameshindwa kupeleka kanisani, wameshindwa kupeleka msikitini au kwenye mabaraza ya BAKWATA, wanatumia haki yao kupeleka mgogoro huo kwenye baraza la usuluhishi la kata ambalo linapatikana kwenye kila kata nchi nzima. Kuna mabaraza ya usuluhishi pale. Unapeleka mgogoro wako au mtu anapeleka mgogoro wake, na wanakaa kama baraza, na wanapofikia kwamba wameweza kusuluhisha, basi mgogoro ule unaisha. Ikilipotokea kwamba baraza la usuluhishi la kata nalo limeshindwa kusuluhisha mgogoro huo, litawaelekeza wahusika waende kwenye ngazi nyingine, itakuwa ni mahakamani, na kuwaelekeza huku ni kote kunafanana. Kama mtu alipita kwenye baraza la kanisa au BAKWATA au baraza la usuluhishi la kata na mgogoro huo ukashindwa kupatiwa suluhu, wahusika wana haki ya kupatiwa barua ya maelekezo ikiwaongoza kwenda mahakamani au kwenye mamlaka nyingine. Nimeongea hapo kwa msisitizo kwa sababu kuna watu wengine, kuna baadhi ya mabaraza, sisemi yote, kuna mabaraza ambayo yanawachelewesha wahusika, yameshindwa kusuluhisha, yana ushahidi wote kwamba wahusika hawawezi tena kuwa mke na mume, lakini hayataki, aidha kwa kujua au kwa kutokujua, hayataki kuwaelekeza wahusika kutafuta haki zao katika vyombo vya kisheria. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwaelekeza wale ambao wapo kwenye mabaraza hayo, pale ambapo usuluhishi umeshindikana katika nafasi hiyo au ngazi hiyo ya mabaraza, mabaraza ya kanisa, baraza la Kiislamu BAKWATA au baraza la usuluhishi la kata, wahusika wana haki ya kuelekezwa kwenye mamlaka nyingine ikiwemo mahakama, kwamba wameshindwa kusuluhisha, wameshindwa kuwapatanisha wahusika, sasa wanawaelekeza kwenye mamlaka hiyo ili waweze kupatiwa ufumbuzi zaidi. Watu wasikae na matatizo, mamlaka zisikae na matatizo. Matatizo mengine yanakuwa na athari kubwa zaidi, yamepelekea hata watu kuweza kupata madhara. Chombo kingine ambacho kina mamlaka ya kushughulikia masuala haya ambayo yanahusiana na masuala ya ndoa, hasa inapotokea mgogoro, ni ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii ni chombo ambacho kipo kila sehemu ya nchi yetu. Iwe ni mgogoro wa ndoa ambao unahusisha mke na mume wenyewe, uwe ni mgogoro wa ndoa ambao unagusa maslahi na haki za watoto, haki za walemavu, haki za watu ambao wana mahitaji maalum. Ustawi wa jamii ni chombo muhimu sana, na katika chombo hiki watu wanaweza wakapeleka mgogoro wao na wakapatiwa ufumbuzi au usuluhishi. Na sambamba na hili kuna dawati la polisi la jinsia. Hivi vyote ni vyombo ambavyo vinafanya kazi, ni vyombo vya serikali. Dawati la jinsia la polisi lipo karibu katika kila kituo cha polisi nchi nzima kwa ajili ya kushughulikia matatizo haya. Ni jambo jema kwamba haya madawati kwa mfano au chombo kama ustawi wa jamii vipo kwa ajili ya kushughulikia matatizo ya kijamii, na matatizo ya kijamii ni pamoja na matatizo ya ndoa. Kwa hiyo matatizo haya ukiangalia, kwa mfano mtu anaweza akawa na mke na mume wake wamepigana. Kupigana ni kosa la jinai, na dawati la jinsia ni sehemu ya jeshi la polisi kwa sababu linaundwa ndani ya jeshi la polisi. Kwa hiyo muhusika anaweza akapata ushahidi mzuri, anaweza akapata ushauri mzuri pale ambapo ana mgogoro ambao anaweza akaupeleka kwenye dawati la jinsia, kwa sababu ni moja ya chombo ambacho kinaweza kukaa na wahusika. Kama mtu alikuwa na hasira, kuna wengine hawapigani, lakini pengine mmoja ana hasira sana kiasi kwamba anatishia amani ya mwenzie, mwenzie anatishia kwamba anaweza maisha yake akawa hatarini au akamdhuru. Akienda dawati la polisi la jinsia, wanaweza wakamsaidia kumshauri, kuwashauri watu wote wawili, na hatimaye ndoa hiyo ikaendelea kudumu na watu wakaendelea kuishi. Na madawati haya ustawi wa jamii ni sehemu ambayo pia watu wanakwenda kuelimishwa haki mbalimbali, haki za wanandoa, haki za watoto. Kwa hiyo ni vyombo ambavyo kisheria vinashughulikia migogoro ya ndoa. Vipo vyombo vingine ambavyo ni taasisi ambazo zimekuwa zikijishughulisha na masuala ya familia. Taasisi hizi zisizo za serikali zikiwemo vituo vya msaada wa kisheria au vituo vya wasaidizi wa kisheria. Nchi yetu imejitahidi karibu katika kila maeneo mbalimbali kuna wasaidizi wa kisheria, kuna vituo vya msaada wa kisheria, kuna mashirika ambayo yanatoa huduma hiyo. Pale ambapo mtu ana tatizo la ndoa, tatizo la familia, bado ana nafasi ya kuweza kuomba ushauri, kuomba msaada katika taasisi ambazo zinajishughulisha na utoaji wa huduma ya kisheria au ushauri wa masuala ya kifamilia. Lakini pia unaweza pia kuona wanasheria kama sisi ambao tunaelimisha, tunashauri, na wakati mwingine tunatumia nafasi yetu kuweza kusuluhisha watu ambao wapo katika migogoro ya ndoa, na mwisho wa siku maisha ya ndoa yanaendelea, maisha ya familia yanaendelea. Kwa hiyo ni vyema sana watu wakawa na uelewa kuhusu vyombo hivi na namna ambavyo wanaweza wakavitumia kuweza kupata haki zao. Napenda kushauri jamii masuala yanayohusiana na ndoa. Masuala yanayohusiana na ndoa ni masuala ambayo yanagusa familia, masuala ambayo yanagusa mustakabali wa maisha ya watu. Mimi ni zao la familia, wewe mtazamaji ni zao la familia. Kwa hiyo wote tunatokea kwenye familia. Kulikuwa na mwanaume, kulikuwa na mwanamke, wakaungana, nikapatikana mimi na wewe. Ni masuala ambayo yanamgusa kila mmoja. Pale ambapo una changamoto ya masuala ya ndoa, changamoto ambazo imefika wakati unaona kwamba haiwezekani ukaendelea kuvumilia, ni vizuri ukatafuta ushauri, ni vizuri ukaenda kwenye vyombo ambavyo baadhi yao nimevitaja. Nenda kwenye vyombo, tafuta ushauri, tumia vipindi hivi kwa ajili pia ya kuweza kujielimisha.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.